DJs ni DJ Mtasha.
Asante sana, asante mapaparazi, asante sana mapaparazi, asante kwa upendo wenu, asante sana DJ Mtasha. Lakini tusimchoshe bibi harusi wetu, hajapita kukagua yes, zawadi zake. Hongera jamani, nimeshindwa kuvumilia, hajakagua bado. Jamani, raha si raha, bado hajakagua zawadi zake. Sogea mbele kidogo, leo ni siku yako bibi harusi. Sogea tena mbele kidogo. Sogea mbele kidogo hapo. Na bado hajakagua zawadi zake. Napokea maelekezo hapa. Wanasema nyuma hawaoni, nyuma wanaona sasa hivi. Jamani, nyuma mnaona. Jamani, nyuma wataona hawaoni? Wataona hawaoni? Tulikuwa tunamalizana na ndugu zetu waandishi wa habari. Kwa hiyo tunaamini sasa eti mapaparazi mmemalizana naye au tumpe kipande kingine? Basi tukae mchazari. Najua fani yetu ina watu wenye nidhamu sana. Tunakaa wenyewe mchazari. Sawa, asante. Basi na wewe tunakuomba usogee hapo bibi harusi wetu mtarajiwa. Mbele tena kidogo, leo ni siku yako. Jamani, Siwa amependeza hajapendeza? Pale nyuma tupo, hapa kati tupo. Jamani, Siwa amependeza hajapendeza? Asante sana kwa heshima na taadhima. Basi tutacheza naye, tutakula naye, na kuna vinywaji pia tumeandaliwa, tutakunywa naye. Lakini kwa heshima na taadhima, naomba atoe utambulisho. Naye pia mbali ya ndugu na jamaa atatuambia kama mumewe mtarajiwa yupo mundani, basi atamtambulisha. Kama mumewe kaja na zawadi pia watamalizana hapa. Asante. Amina Ahmedi, karibu sana kipenzi chetu, bi mzuri wetu jioni ya leo, karibu utoe utambulisho.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Wanawake wapo wengi, lakini mwanamke Amina ana baraka kubwa kutoka kwa Mungu. Ndoa ni baraka. Mwenyezi Mungu anakupa ni baraka. Msihangaike jamani, msivunje nazi, msiende njia panda, msioge maji barabarani. Mganga kasema hapana. Mganga ni Allah. Wallahi sina ninachokifanya zaidi ya kumwomba Mwenyezi Mungu, na yeye ndo ananiletea hawa watu. Kwa hiyo namshukuru Mungu, sijai kuvaa dhahabu. Ndio leo mume wangu ananipa dhahabu kwa mara ya kwanza, navaa dhahabu. Nilikuwa navaa tu English gold. Na leo kwenye zawadi kuna dhahabu wameleta OG. Hey, jamani takabwa kwa barabarani mimi. Wote walikopo humu ndani ni wa kwangu. Nawatambulisha kwa pamoja, wote ni wa kwangu. Ila kuna wazazi wako hapa, kuna baba yangu na mama yangu wako hapa, nawatambulisha kwa pamoja. Jamani, nawapenda sana. Yaani jambo la leo ni jambo la ndugu. Kwa hiyo ukijiona uko hapa wewe ni ndugu. Yaani wewe ni familia. Kuna wakwe zangu wako hapa nawapenda sana. Yaani wako wamewekwa upande wa huku, familia iko upande wa huku, nafikiri mmeshafahamu. Kwa hiyo nawapenda, siwezi kuinua moja moja. Yaani ukijiona hapa nakupenda na wewe ni ndugu yangu, na kwa sababu Abduli nimemkubali, nimempokea. Kwa hiyo uliokuja hapa pia hata kama mkwe ni ndugu yangu, tushakuwa ndugu jamani. Tupendane zaidi, tupendane. Jambo ndio kwanza limeanza, bismillah, hili ndio jambo la kwanza, huwezi kuolewa bila kutolewa mahari. Kwa hiyo yataendelea mengine na mengine. Tumuombe Allah tufanye kutokana na Mwenyezi Mungu alivyotukadiria. Tulikadiria tuanze shughuli hii mapema, lakini Allah amekadiria saa hizi, huwezi jua ametunusuru nini saa hizi. Kwa hiyo mpaka katika jambo lifanyike saa hizi. Kwa hiyo tunamshukuru Allah kwa yote. Tunashukuru wote mliokuwepo hapa kwa ajili yetu. Tunawapenda wote jamani, asanteni. Na mume wangu lazima nimuite kwa jina lake Bwana Abduli. Kama yuko mbali asogee karibu aje hapa, mumuone huyu baba aliyosababisha mambo yote haya. Ehe.
Bwana Abduli yuko wapi? Asogee karibu aje hapa. Nanyi mkamchukue shemeji yenu, mbona mmepooza?
Mimi nataka tuzeke wote, shakupenda staki uniache.
Mashallah. Familia upande wa pili hiyo sasa. Yes. Vigelegele kina mama kwa ajili ya jioni ya leo. Mashallah. Leo ndio leo. Karibuni mketi upande wa kulia ama baada ya kutua zawadi hizi. Karibuni ndugu zetu, karibuni sana. Karibuni wapenzi. Mashallah. Kina mama vigelegele kwa ajili ya jioni ya leo. Kwa kweli zawadi ni kemkem. Mashallah. Wanapanga vizuri kabisa. Mashallah. Wazanzibari oye! Mmeweza mjaweza? Mmeweza. Lakini naomba mketi kwa heshima na taadhima. Karibuni sana. Mketi upande huo. Kama mnaangalia stage mkono wa kulia. Asante. Na wakati mnaketi basi namuomba Mshenga kwa heshima na taadhima. Kwa haraka haraka. Asante Mtasha. Asante sana Mtasha kwa heshima na taadhima. Jamani, namuomba Mshenga, kwani hapa mbele tayari yupo baba, yupo na kaka pia. Namuona Mshenga. Asalamu alaikum. Asante sana Mshenga, umekuja umekamilika, uko vizuri. Asante sana. Kaka Beka, uko wapi? Labda kwa upande wako wewe na baba yetu hapa upande wa Siwa Kikala au Amina, mna lolote la kuzungumza?
Lolote alipo, kwa sababu siku ya leo ni siku ya furaha, kwa hivyo tunasikiliza kuendeleza furaha yetu pamoja.
Asante.
Asanteni sana. Awali ya yote, kwanza napenda kuchukua fursa hii kuwasalimu ndugu jamaa na marafiki nyote, karibuni sana. Asanteni kwa kutumia muda wenu. Napenda kuwakaribisha. Eneo hili ni eneo la familia yetu. Hapa anaishi kijana wetu anaitwa Dulla Makabila, sisi tunamuita Abdallah Ahmed Mzee. Kwa hiyo nyote ni familia, tunaamini. Wakwe zetu karibuni, hapa ndio nyumbani.
Mashallah. Asante Mshenga. Karibia sana. Lakini kwa wakati huu hapa utaratibu unaniambia uondoke uende pembeni mkazungumze maneno mazito, wewe baba na kaka Beka. Jamani, Wazanzibari mmeweza mjaweza? Asante, subirini basi Mshenga arudi, msiwe na haraka sana baba. Kaka Beka, basi naomba mkatete pembeni. Asante. Mtasha watoe kwa heshima na taadhima. Lazima tukalie.
Na Zoezi limekamilika jamani. Zoezi la mahari limekamilika kama mnavyoona vibunda hivi. Shemeji hana kazi mbaya.
Kwa kweli.
Asanteni sana familia ya wakwe zetu.
Sitaki kukopa.
Kwa kuwa leo ni siku ya kwanza sasa kuanza kufahamiana rasmi, basi Mwenyezi Mungu akijalia kheri, hawa mabwana wamekamilisha zoezi, lakini pia wametuachia ujumbe. Mnamo Agasti 28 watakuwa wageni wetu tena kwa mara nyingine, watakuja rasmi kwa ajili ya zoezi la kumchukua bi harusi kwa maana ya kufunga ndoa rasmi, na baada ya hapo basi dada yetu hatakuwa bachelor tena, atakuwa mke halali wa Bwana Abdul.
Mashallah.
Asanteni sana, tunashukuru kwa kila kitu.
Mshenga, zungumza lolote. Zungumza lolote. Karibu sana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Habari za jioni hii, za usiku huu.
Nzuri.
Awali ya yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukusanyika sisi leo hapa kwa ajili ya kukusanyika kutoa mahari ya ndugu yetu Bwana Abdul Mashaka kwa ajili ya kutaka kumwoa Bi Amina. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wenu na wote mliokuwa katika kuhudhuria shughuli hii, tunaomba tusherekee mpaka mwisho wa shughuli hii. Asanteni sana.
Asante sana wageni waalikwa, bibi na mabwana. Huyo ni Mshenga, na kama ambavyo mmeona mapaparazi mmepata video vizuri ya mahari. Hivyo ni vitita ambavyo familia ya bwana harusi imepeleka kwa familia ya bibi harusi ili kukamilisha zoezi zima la mahari. Na zoezi halitakuwa refu sana usiku wa leo. Kuna ratiba ya chakula. Wazazi tunawashukuru sana. Asante sana Mshenga, asante sana Kaka Beka. Kaka Beka, naomba peleke baba sehemu ya kuketi. Alafu kwa wakati huu hapa pia naomba tuende na taratibu. Kaka Beka, tafadhali, tafadhali. Tuende na utaratibu wa kumuingiza sasa Bi Amina Ahmed Abdallah au Siwa Kikala. Studio.